Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo naenda local, soko yetu ya local, naenda kutafuta nini? Naenda kutafuta miwa, naweza tafuta avocado, nitafute samaki. Kujeni tuende na Mama Jimmy, tuende tuonyeshe soko, tuende tutafute miwa na nyinyi. Sasa guys, nilikuwa nimeenda jana kununua vitu local village, miwa. Halafu nikakutana na stranger tu, kama Mungu alimuleta. So mimi kufika tu kwa miwa hivi naenda yako hivi mzee hivi. Nilifurahi. Unajua hapa Kenya inakuwa rahisi kukutana na mtu kumsaidia, lakini US ni ngumu. Sasa nilifurahi pia, wacha muwatch video muenjoy, muone venye ilikuwa. Leo nimekuja kushona. Shida microphone, sijui kama mtanisikia. Leo niko na shona, niwaambie nawapeleka local what. Hii ni cherehani iko kwa penye dadangu anashuka kwa saloon. So leo nimekuja kushona. Nataka niwaonyeshe. Nilikuwa nikishona nikiwa hapa, nilikuwa nashona sleeves za watu za kuvaa ndani ya uniform, nikipea mamangu anauza. Hata yeye amekuwa hapa na mtu. Nafikiri alikuwa na mtu alikuwa anamshonea hizi, kuna msichana alikuwa anashona manguo akiuza pia hizo. Mamangu ananunua material. Kwa anashona nguo mingi, hata kuna zenye wamenishonea nimepata wakinishonea. Ndavaa muoneko naye nikifanya content labda kesho Mungu akipenda. Sasa wacha niwaonyeshe. Nilikuwa nimesahau hata kuweka uzi. Mnaona na mmeona nikiishi nikishona material. Kuna vitu nauzanga online, nafikiri mumeona na niliwaambia nikimaliza nyumba nataka kufungua hiyo business yangu iendelee. Huko US nasaidiwa na watu juu kwa sababu nyumba ilikuwa ndogo, sasa hivi niko nikiuza vitu pia. So guys, ndio hii. Nataka concentrate cameraman, concentrate hapa.
Sawa.
So guys, ndio hii sasa niko naendelea kushona, wacha niwaonyeshe. Bado najua kukanyaga kumbe. Ndio hiyo, wacha niwaonyeshe. So nafikiri naweza wacha hapo, alafu unasongesha hapa urudishe reverse. Wewe uko sure inanichukua mpaka uso. So hii inarudi reverse, reverse, alafu unarudisha irudie ndio yani isirudi nyuma, ndio yani isikatike hivi, unarudisha kidogo hivyo, alafu unamaliza unawacha. So ukimaliza unaleta juu, unatoa polepole kidogo hivyo hivyo, ndio hiyo. Maliza unakata. Ndio hiyo sasa nimeshona, nimehemu, wanaita kuhemu. Naweza onyesha kama nimeshona vizuri, iko sawa?
Aka kombo.
Inaonekana. Usiseme kombo. Najifunza, si kombo, iko sawa kabisa. Nimehemu. Hebu nipee kamera nionyeshe kidogo hapa. Unaweza pause kidogo. Pause tu. Nimeshona hata kama ni kombo, nimekuwa naonyesha example. Unaona venye iko? Iko sawa kabisa kabisa kabisa. Nimehemu. Sasa Mama Jimmy ni fundi ama si fundi? Guys, nimewambia leo nawatembeza kwa soko, niende. Alafu leo naenda kununua miwa, niwaonyeshe nimetamani miwa sana, nikule miwa pia. Alafu kama samaki naye iko naweza nunua ama omena pia. Hivyo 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 hivyo. Asanteni sana. Okay guys, sasa ndio hiyo mimi nimejifunza, niko not kujifunza. Nilikuwa najua hata nikienda Kenya nilikuwa nashona vitu. Lakini saa hii sijataka nisahau. Nataka nijue juu nafikiri niliwaambia next year nafungua kazi yangu kuendelea nayo. So nataka muendelee kuona next year nikifungua kazi nitakuwa nawafanyia content. Mkiona pia muendelee kunisupport, muendelee kusubscribe, muendelee kulike, kushare, kucomment, hivyo hivyo. Bas, wacha tuende next muone nikinunua miwa, alafu nikikula iko kidogo. Sasa tuko nanunua omena na kitunguu. Hiyo umesema ni ngapi kuku? 60, alafu nikamwekea nyanya za ngapi? Hiyo ni tano tano. So nyanya ni tano tano.
Sasa mwekee nyanya hiyo umesema ni 60 na hiyo na vitunguu nauzaje?
Kitunguu ni 10, kuna ya 5, kuna ya 10.
Mwekee kitunguu ya na hiyo venye umefunga hivyo ni pesa ngapi?
Sijahesabu, lakini kuna ya tano tano na 10 10. Hapa nikisabua nitapata shida.
Sasa nipe kama umpe hii ya nini na kuanga mingi. Kuku unapenda gani?
Yoyote tu hata hii.
So mpe hizi na hiyo umefunga ngapi ngapi?
Ni 10 10.
10 10. Mwekee ya 30 alafu na ama weka ya 50.
Kuna mtu nilituma home hakupata.
Alafu
Ulikuwa kuna jamaa kutoka Bridgetini alitoka nyumbani.
nyanya ngapi? Nyanya mwekee pia ya 50.
Leo imeisha saa ngapi na
Na sasa kuku sina cash, nitatuma wapi?
Sasa leo ataleta cash jioni.
Oh, sawa.
Namba yako ndio hii.
Kimbia kwa simu yangu niwekee nilipe
Ama Lili uko na cash unisaidie?
Kuna
Kwa simu. Okay. Omena hiyo ama ongeze tena omena ingine ikuwe ya 120 plus hiyo. Iwe 120. Na maembe unauzaje?
Kuna ya 10, kuna ya 15. Alafu kuna hoho.
Hoho shida kuonana kuka ukulanga, si ndio?
Wiki kufua.
Na bagi sasa sijui tutapata wapi.
Bagi ya kubeba. Wazee wanatembeanga nayo.
Ako na bagi already.
Hiyo sio kwenda kuomba.
Namuonanga nayo.
So 120 plus 50 50, sasa hiyo inakuja 220.
220.
Sasa na maembe nafikiri nitachukua. Wewe unakulanga maembe?
Nakulanga tu.
Kuna ya 15.
Iko kama
15 10. Sasa imekuwa 220. Chukua hiyo maembe ya shilingi ya hiyo ya 10 10 unaweza leta.
niko na maembe mingi.
Not hii vitunguu, maembe.
Maembe.
Oh, maembe.
10, 20, 30. Maembe nipe hizi, wacha hizi ni za ngapi?
Hii bado ni 10 10.
Oho, sasa wacha nichukue hizi alafu hizi mnaweza mpea. Hizi ni ngapi? 10, 20, 30, 60. So mtuwekee hiyo pia.
Nini?
Mimi nachukua hizi alafu nachukua na miwa.
Mind business zako. Enda nyoa.
Miwa moja nauzaje? So hii imekuwa 60 na ilikuwa 220, inakuja 280.
Enda nyoa. Kazi yako si ni kunyoa.
Na miwa unauzaje 280 na hii inakuja ngapi?
Kazi yako ni kufanya Kazi yako ni kufanya. Ah, ingia ndani.
Inakuja 320.
Usinisumbue na mimi akili.
320, sio ni ya 40.
Mimi niko na kumbo
320.
Eh, ingia ndani.
wewe ingia ndani upange.
Alafu
Hmm?
Ingia ndani upange hivi iko kwa
320 sasa inakuja 350.
Tena uponyosa.
So tumemaliza sasa kutumia kutolea kuku pesa kwa ajili ya biashara. Lili pesa simu yangu. So guys, sasa niko break. Nakula miwa. Unajua ukiwa fundi chakula huwezi rudi nyumbani. Huwezi rudi nyumbani Chakula juu nyumbani nyumbani. Sasa unakaa supermarket.
Ati aliambia Nikia akikubeba mbele anakuwa kwa mwenyewe.
Sasa wanakuja mimi nachukua video. Songa. Nimebeba miwa.
Lakini Ruben ameenda nyumbani.
So guys, nakula miwa juu najua sasa lunch kuenda nyumbani nyumbani nyumbani. Mimi niko na pretend, niko na act ni kama nimeenda smooth wa kushona sasa. Acha tuanze. Taanza polepole. Alafu niliwaambia unarudi nyuma ndio ushike vizuri. Alafu unaenda kwa line kabisa juu umechora line.
Didi mvunjeko.
So unashika kabisa.
Ke. You can count. Nikufungia.
Sasa hapa tumefika kwa line.
Simiwa tunagawana zetu zote.
Nitajaribu nikate kona, inafaa kukata kona.
Sawa. Ukilivunjia kubwa wengine watakula nini mama?
Polepole unasonga naye polepole.
Ukivunjia kubwa wengine wata. Unavuja huko.
So guys, sasa unarudi nyuma, narudi nyuma kidogo, unakuja unarudi ndio ikuwe sawa. So guys, nafikiri nimemaliza, najaribu kutoa uzi hivyo polepole, alafu nakata. Ndio hii nimeshona. Nimeshona kwa line vizuri. Unaona this time nimeshona. Nimeweza waonyesha kidogo. Ndio hii. Nimeshona.